Pierre,
Yeah.
habari ya asubuhi kaka.
Salama salama kaka, salama kaka.
Ndiyo. Wakati tunatafakari kuhusu kuanguka kwa ghorofa Kariakoo na kurejea kuanguka kwa magorofa mengineyo, kumbukumbu zangu zinanirudisha nyuma kwamba nawe mwaka kama sikosei 2006 umewahi kunusurika kwenye kuanguka kwa ghorofa.
Ndio. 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 Ndio, ni kweli.
Ilikuwa wapi na ilikuwaje hii bwana Pierre?
Hii ilikuwa maeneo ya Keko, ile ghorofa naitwa Chang'ombe Village. Ile ghorofa lilikuwa linajengwa na pembeni yake kulikuwa na ghorofa lingine. Sasa kuna kitu moja sisi tulikuwa tunafanya ujenzi katika ile ghorofa ambapo tulikuwa tunafikisha milango ghorofa hilo lingine. Ghorofa lingine hili lilikuwa limeshaisha ambalo lilikuwa karibu karibu.
Okay.
Sasa ghorofa hilo lilikuwa limeshaisha kabisa.
Yes.
Lakini sasa tatizo lilikuwa tatizo moja, walizidisha ghorofa moja lingine uzito, kwa hiyo ile ghorofa lilifanya kuporomoka na kama kutitia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walizidisha uzito, ile ghorofa ile likaanza kutanuka vigaya, likapasuka, likaanguka kwa chini.
Sawa, Pierre, wewe ulikuwa kwenye ghorofa lililoanguka maana yake.
Mimi nilikuwa kwenye ghorofa lililoanguka.
Ulikuwa ghorofa ya ngapi ukifanya hiyo shughuli yako ya ujenzi wa milango?
Ni pale mimi nilikuwa kwenye ghorofa la tatu. Sasa kwenye ghorofa la tatu, lakini pembeni yake kukupo na kifusi cha mchanga ambacho kinatumika kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo mimi kuna mtu mmoja alikuwa anasema jamani, ghorofa inaanguka, ghorofa inaanguka. Karibu mimi nilivyosikia hivyo, mimi ilibidi mimi niruke kutoka ghorofa la tatu kuruka na kifusi cha mchanga pale mpaka chini.
Ukiona kuna bado tangu mwaka 2006 hiyo tunazungumza mpaka leo kuna magorofa yanadondoka kwa sababu mbalimbali ikiwemo changamoto ya ujenzi. Wewe unapata picha gani na unaweza ukasema nini kuhusu hili?
Hiyo mara nyingi inakuwa inaendana na mambo ya tamaa. Kwa sababu mpaka ile ghorofa lilikuwa linaanguka, ghorofa wamezidisha ghorofa moja uzito juu, ambapo ilitakiwa kwa ujenzi wake sio hivyo.
Sawa sawa Pierre. Basi tunakushukuru sana. Bila shaka ulifanya ibada sana baada ya kupona chupuchupu eh?
Ya sana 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 ndugu yangu.
Ndio ilipelekea kuumia mguu, ndivyo?
Sikuumia, ila ile nipata tu mshtuko basi.
Okay. Haya Pierre. Asante sana na tunakutakia wakati mwema, asubuhi njema.
Shukrani sana, asante sana.
Asante sana.
Ruangwa! Novemba 30.